Kichaa kwa muda, kwa maana kichaa huwa haongei uongo. Twende ukanionyeshe aliyekupa ujauzito.
Twende mpunga kuonyesha mpenzi wangu.
Na dakika za mwisho kabisa Halima anakuja kufahamika kwamba kumbe ile mimba aliyokuwa nayo si ya kubakwa. Ina uwezekano mkubwa kwamba kuna mwanaume ambaye anahusika hapa nyuma ya jambo hili. Sasa kama na wewe ni mmoja kati ya mashabiki ambao umefurahi sana baada ya kuona Halima anamwambia babake kwamba twende nikakupeleka kwa mpenzi wangu, basi tuungane kwa pamoja kwa kubonyeza neno subscribe linaloonekana chini ya video hii, na mwishoni utaniacha comment yako kuhusiana na kitu ambacho ninakuja kukujuza siku hii ya leo. Tunachokumbuka ni kwamba Halima alikuwa anamzungusha sana babake na kumwambia kwamba hii mimba alionayo basi ni mimba ambayo hata yeye mwenyewe haifahamu, kiasi cha kwamba akawa anatambua kwamba ameweza kubakwa na mwanaume ambaye amempatia mimba hiyo basi hamfahamu. Lakini raundi hii katika huu mtego ambao babake amemtega nao, basi Halima hawezi kuchomoka. Najua mashabiki wengi sana mtakuwa mnafurahi sana, lakini pia mnatamani kuja kumfahamu huyo kijana ambaye aliweza kumpa mimba Halima na inaonekana ni mpenzi wake kabisa. Sasa kwa jinsi ambavyo Halima alivyokuwa mkorofi hivi hivi, wewe na wewe ni kwamba unadhani ni kweli kwamba Halima atakuwa na mpenzi? Hata mimi nina shauku kubwa sana ya kwenda kumfahamu ni mwanaume gani huyo ambaye alikuwa na mahusiano na huyu Halima, lakini pia natamani sana kwenda kumfahamu huyo mtu ambaye amesubutu kumpa mimba huyu Halima na atakwenda kufanya nini na babake na Halima. Yote kwa yote tunakwenda kuiona katika episode inayofuata. Ukiwa kama shabiki wa movie hii ya Kipesile na unapenda sana episode ya inayofuata iwahi sana kutoka, tafadhali naomba uonyeshe upendo kwa kubonyeza neno subscribe, lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare. Jina langu ni Neema Gabi na hii ni Swahili Films. Mpaka wakati mwingine, bye bye.